Je, unalifahamu tatizo la afya ya akili? Wahanga wa tatizo hili ni wapi? Je, wajua kuwa wivu uliopitiliza nalo ni tatizo la afya ya akili? Mtazamaji, huenda unayo maswali mengi kuhusu tatizo la afya ya akili na athari zake. Ungana nami katika mazungumzo yangu na Dr. Immaculate Henry Kalungi, daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Kagera, kujua tatizo la afya ya akili. Jina langu ni Arnold Kailembo. Usisahau kubonyeza neno subscribe. Karibu.
Kwa majina naitwa Dr. Immaculate Henry Kalungi, ni daktari bingwa wa magonjwa ya ndani katika hospitali ya rufaa ya mkoa Bukoba.
Ndiyo, pengine tunapozungumzia magonjwa ya akili ana tafsiri gani?
Tunapozungumzia magonjwa ya akili, tunazungumzia matatizo ya ubongo ambayo humfanya mtu kuwa na hisia, fikra na matendo tofauti na yale ambayo yanatarajiwa na jamii. Hivyo anashindwa kukabiliana na changamoto za maisha.
Sababu za tatizo la afya ya akili ni zipi?
Okay. Ni nyingi, lakini tunaweza tukazigawanya katika sababu za kibiolojia na kisaikolojia. Ambazo za kibiolojia ni zile ambazo mtu amezaliwa na amerithi vinasaba kutoka kwa wazazi. Kuna vinasaba ambavyo vinasababisha magonjwa ya akili. Mengine magonjwa ya muda mrefu, kwa mfano mtu amepata ugonjwa, amepata degedege au malaria kali au ukimwi, anaweza akapata magonjwa ya akili baada ya ugonjwa ule kuisha. Na tatizo lingine ni matumizi ya madawa ya kulevya. Matumizi ya madawa ya kulevya yameonekana pia nayo kusababisha magonjwa ya akili kwa kiasi kikubwa. Sababu za kisaikolojia ni zile ambazo zinatokana na majanga yanayotupata binadamu au matatizo mbalimbali katika maisha yetu. Kwa mfano ubakaji, uvamizi, ajali, kutekwa nyara, kukosa elimu, kukosa ajira, kuna kufiwa, talaka, ugoni, kufungwa, kufukuzwa kazi, kukosa mishahara au kustaafu kazi, na kutofanya vizuri kwenye masomo au mtu kufukuzwa shule. Na sababu nyingine pia ni sababu nyingine inaweza kutokea kwa watoto pia ya ambayo ni ya kisaikolojia. Tunaona watoto wengi siku hizi wananyanyaswa kingono au wengine wanapigwa na kutengwa, kutothaminiwa au kutopata matunzo stahiki. Mtoto anakuwa anahangaika kutafuta lishe yake, ni rahisi kupata magonjwa ya akili kutokana na msongo wa mawazo na sababu nyingine.
Pengine natamani kufahamu dalili za ugonjwa huu ni zipi? Dalili za ugonjwa huu wa akili ni zipi?
Dalili za ugonjwa wa akili ni zipo nyingi, na kila ugonjwa wa akili, kwa sababu kuna magonjwa ya akili mengi, kila ugonjwa wa akili una dalili zake, lakini tukiweza kuzigawa kidogo hapa kuna dalili za kihisia ambazo mtu anakuwa anaona watu ambao wengine hawawaoni au vitu ambavyo wengine hawaoni. Mtu anaweza kuambia hapa naona nyoka, kumbe hamna nyoka. Au mwingine anasikia sauti inamuita, au mtu anamwambia kitu afanye. Ndio maana unaona kuna wengine wanajeruhi mpaka watu kwa sababu anaambiwa muue huyo, mpige huyo, huyo mtu anayemwambia umuoni. Au mwingine anakuwa anahisi watu wanamfuatilia, kwa anakuwa kama anajilinda hivi kwa sababu anahisi kwamba hawa watu wananifuatilia wanataka nini. Na nyingine pia ni wivu uliopitiliza. Unakuta mtu mume wake akirudi kazini au mwanaume anakuwa na wivu mkali kwa mke wake mpaka ananusa nguo na mambo mengine ambayo sio ya kawaida kwa sababu tu ya huo wivu uliopitiliza ambao ni pia ni mojawapo ya ugonjwa wa akili. Au mwingine anakuwa anahisi mawazo yake yanajulikana na watu wengine. Kwa mfano anasema labda hiki ninachofikiria huyu atakuwa anakijua huyu. Au mtu anatumia mawazo yake kufanya mambo yake, au kuhisi harufu ambayo watu wengine hawasikii. Mtu anasema mimi jamani nanuka, naenda kuoga hata mara 10. Lakini hanuki, ila basi tu akili na imekuwa imeenda vibaya. Au mwingine anahisi maisha hayana thamani. Hizo ni dalili za kihisia. Dalili za kimwili ni mtu anakosa furaha au haonyeshi hisia yoyote usoni mwake. Kwa mfano wakati wa jambo la furaha yeye analia. Jambo la huzuni anacheka kabisa kwa nguvu. Mtu kafariki, nani amefariki, anaanza kucheka. Sasa kwa jamii ya mtu muelewa. Au anajitenga peke yake, anakaa mwenyewe muda mwingi, anakuwa hapendi kufanya kazi, hana hali ya kufanya kazi. Au mwingine anafanya kazi nyingi, hawezi kumaliza, anaanza anafua, anatoka hapo anaosha vyombo, amalizi, ameshika hiki, ameshika hiki. Mwingine anakuwa na hasira za haraka haraka, Mpaka anazuru watu na kuharibu vitu, au mwingine anakuwa na msongo wa mawazo. Dalili za nyingine za kimwili ni pamoja na kukosa usingizi au kulala usingizi wa kupita kiasi, yaani mtu anasinzia haamki mpaka saa mchana, au mwingine anakosa usingizi usiku anakaa anatembea tu, mwingine anakosa hamu ya kula au mwingine anakula sana, au anapata maumivu sehemu mbalimbali za mwili ambayo ukifanya vipimo hospitalini unakuta hamna tatizo lolote linaloonekana, lakini mtu anaumia tu.
Mm.
Na nyingine ambalo tunaliona sana sana ni kutojijali usafi na muonekano wake wa kimwili. Kwa mfano mtu unaonaga barabarani mtu anatembea anaokota makopo, nguo chafu, yani haogi.
Mm.
Na dalili nyingine ambazo nilikuwa nimesema tutaziongelea ni dalili za kiakili, ambapo mtu anakosa umakini wa shughuli zake za kila siku, anasahau haraka haraka na kupoteza kumbukumbu, anakosa uwezo wa kupambana na kupambanua mambo au kuwa na mtazamo tofauti na mambo mengine, pia kutokujali, yani ajali chochote. Hizo ni dalili za kiakili. Au na dalili za kiakili nyingine ni zile mtu anakuwa na imani, tunaonaga mtu anasema sio nabii na nini, anajiona yeye ni mtu maarufu, au anakuwa anaona kuna watu wanamfuatilia wanataka kumzuru, na anakuwa na mawazo ambayo hayana mtiririko unaoeleweka. Anaweza kaongelea hiki, anaongelea hiki, yani haeleweki anachotaka kuongea. Hayo, hizo ndo dalili za magonjwa ya akili.
Mm. Na pengine hali ikoje ya tatizo hili la akili?
Tatizo hili la akili au la magonjwa ya akili limekuwa linaongezeka sana kwa kasi, hasa kwa sasa hivi kwa vijana wenye umri kuanzia miaka 17 mpaka 35. Ni kwa umri wote, lakini kwa hao ndio wanaonekana kwamba wanazidi kuwa wengi, ni kutokana na uvutaji wa bangi, utumiaji wa pombe kupindukia na hizo changamoto ambazo nimezielezea, hivyo visababishi kama hivyo, kama mambo ya kufukuzwa kazi, mtu kijana ndo anaanza maisha, au kukosa kazi, au kufukuzwa chuo, kafeli maskini, anapata msongo wa mawazo, anaangukia kuwa mgonjwa wa akili.
Unawezaje kujikinga na tatizo hili la akili?
Tatizo hili la afya ya akili unaweza kujikinga nayo ni kuepuka vile visababishi. Ina maana tunatakiwa sisi, kila mtu nadhani ana jukumu la kumkinga mwenzie na kujikinga yeye mwenyewe. Kwanza tunaepuka hivyo visababishi. Kingine pia, unapokuwa na hizo changamoto, utafute mtu wa kuongea naye ili uweze kupunguza msongo wa mawazo, upate suluhisho la hayo mambo ambayo yanasumbua akili yako. Pia unaweza ukapata muda wa kupumzika. Sawa, umetoka kazini, kazi nyingi, lakini angalau upate muda wa kupumzika. Pia unaweza ukafanya mazoezi, ukawa unajichanganya na watu unapokuwa na changamoto mbalimbali. Alafu pia kujibidisha kwenye kuleta kipato chako, kwa mfano kufanya kazi kwa bidii kama una changamoto ya kifedha. Sawa, ni hizo pia, lakini kikubwa ni ushirikiano. Yaani ushirikiano kati ya jamii na yani tushirikiane wote ili tulindane kutokana na haya magonjwa, kwa sababu kama tunavyoona vitu vingi vinasababishwa na binadamu hawa hawa wenzetu, wanatuletea changamoto ambazo zinaweza zikapelekea mtu kapata magonjwa ya akili.
Lakini ni tatizo ambalo linatibika na mtu anapona kabisa.
Ni tatizo ambalo linatibika, mtu anapona, wengine wanaendelea kwa kutumia dawa, lakini anaweza kufanya shughuli zake kama kawaida.
Kuna namna ambavyo unaweza ukajihisi mapema au ni tatizo ambalo basi watu ndo wanakugundua?
Hilo inategemea na kiwango cha ugonjwa kilipofikia. Kuna wakati inaanzaanza unaweza ukawa mtu anajiona akajistukia, labda naona mbona nalala sana au mbona usiku sipati usingizi, anakuja hospitali. Sawa? Au mwingine sina hamu ya kula, unaona anaanza kukonda, mwenyewe anaanza kujistukia mbona nakonda. Lakini kuna dalili nyingine ambazo mpaka mtu mwingine anaweza anakuona wewe ndo kwamba una tatizo la akili, wewe hujijui mpaka akustue.
Mm.
Kwa mfano mtu ambaye anakuwa ameshafika kwenye hali ambayo ile ya uchafu, labda hajipendi, haogi kabisa, anaokota makopo na nini, yani huyo ameshafika kiwango ambacho sasa inabidi wengine ndio wamsaidie, yeye mwenyewe hawezi kujisaidia.
Hauwezi kujitambua. Mm. Nini wito wako kwa jamii katika kujiepusha na tatizo hili, na kwa sababu nafikiri nayo athari kubwa sana? Mm.
Wito wangu kwa jamii ni kwamba tusiwatenge wagonjwa nani, watu wenye magonjwa ya akili, kwa sababu Bila sisi tukiwatenga tutashindwa kuwasaidia waweze kupona na ugonjwa utajirudia, kwa sababu tumeona visababishi vingi ni vya kuhusiana na hisia na akili, ambavyo sasa kama ukimtenga mtu unazidi kumwongezea mzigo. Kwa hiyo tushirikiane na watu wa afya ya akili ili tuweze kuzuia na kuwatibu wagonjwa wenye magonjwa ya akili na waweze kuweza kufanya kazi zao, shughuli zao za kila siku bila kuwa na tunasema stigma au.